Viambajengo vikuu vya sentensi ya Kiswahili, na ni kwamba sentensi ya Kiswahili huwa na sehemu mbili kuu. Kuna sehemu ambayo ni kundi nomino na kuna sehemu nyingine ambayo ni kundi tenzi. Kundi nomino vile vile pia huitwa sehemu ambayo imebeba kima, na vile vile kundi tenzi tunasema kwamba ni sehemu ambayo imebeba kiarifu katika sentensi. Kwa hivyo kundi nomino na kundi tenzi huunda sentensi, kwamba sentensi inagawanyika katika sehemu hizo mbili ama viambajengo hivyo viwili vikuu. Lakini sasa labda kwa haraka tu tuseme kwamba turudi katika sentensi ya Kiswahili na tuseme kwamba sentensi ya Kiswahili huwa na aina za maneno mbalimbali ambazo huunda sentensi hii ya Kiswahili. Tutakuwa na nomino, kuna kivumishi, kuna kitenzi, kisha kuna kielezi. Tunasema hivyo kwa sababu kivumishi hutoa maelezo kuhusu nomino, kisha kuna kitenzi ambacho hubeba kitendo kikuu au kitu ambacho kinafanyika, ujumbe katika sentensi hutoka katika sehemu ya kitenzi pale. Kisha kielezi hueleza namna kitendo kinafanyika katika sentensi. Kwa hivyo hivyo vitu vitatu au sehemu nne hizo za maneno za Kiswahili ndio huunda sentensi ya kawaida ya Kiswahili. Lakini sasa katika kundi nomino na kundi tenzi ni kikundi. Unajua tunasema nomino ndiyo kitu cha kimsingi, lakini ni kikundi, kumaanisha kwamba kuna kiambajengo hiki kina maneno mengi pale chini, kando na kuwa na nomino kama kitu kikuu ambacho kinajitokeza. Hivyo hivyo katika kundi tenzi vile vile, kitenzi ndicho kitu ambacho kinajitokeza kwa sana, lakini kunaweza kuwa na maneno mengine pale, ndio maana tunasema ni kikundi. Kwa hivyo kuna kundi nomino ambayo huwa na zaidi ya nomino, na vile vile kuna kundi tenzi ambayo hubeba maneno mengine kando na kitenzi.
Zaidi ya kitenzi.
Naam.
Kwa hivyo ndio swala ambalo mtazamaji tutakuwa tukiliangazia kwa undani, na vile vile utakuwa unapata mifano tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba mtazamaji, mwanafunzi, unapoangazia swali hili unazoa alama zote. Tuendelee mwalimu.
Naam. Huwa tunasema kwamba kitu cha kimsingi katika sentensi ni kitenzi, kwa sababu sentensi yaweza kuwa sentensi na kitenzi peke yake, isiwe na vitu vingine. Kwa mfano ukisema anapika, anapika yaweza kujisimamia kimaana, lakini sasa yule mtu ambaye anapika kwa mfano hajatajwa, na vile vile anapika nini haipo, lakini anapika ni sentensi ya neno moja.
Naam. Kijatajwa,
Ndio maana tunasema kwamba nomino, kunradhi, kitenzi huweza kujisimamia kama sentensi iwapo itatoa maana kamilifu. Kwa mfano anasoma, anapika, alikuja, alicheza na kadhalika.
analima,
Naam, na kadhalika. Lakini sasa sentensi hiyo ukianza na kitenzi, ukisema anapika, utajiuliza nani anapika? Aweza kuwa ni mama, aweza kuwa ni baba, aweza kuwa ni mtoto, aweza kuwa ni msichana, aweza kuwa ni mvulana au mgeni kwa mfano. Almradi kuna nomino pale. Kwa hivyo ukisema kwa mfano anapika, ukaongeza nomino mama anapika, kuna swali jingine unaweza jiuliza, yuapika nini au yuapika vipi? Kwa hivyo mama anapika nini? Chakula kwa mfano, au yuapika kwa njia gani? Yuapika vizuri. Kwa hivyo aidha mama anapika vizuri au mama anapika chakula.
chakula
Sasa kimsingi tumeanza na neno kupika. Kutokana na neno kupika tumepata mama, tumepata njia ya kupika na vile vile tumepata nini kinapikwa.
kinapikwa,
Kwa hivyo kuna mama anapika kwa mfano chakula. Ukiangalia sentensi hiyo mama anapika chakula, utapata kuna mama nomino, anapika kitenzi kikuu, chakula ni nomino. Kwa hivyo utajiuliza, tunazungumzia kundi nomino. Sentensi hii ina nomino, kuna kitenzi na vile vile kuna nomino, kwa sababu chakula ni nomino.
nomino,
Sasa kuna mwanafunzi anajiuliza au mtazamaji, je, kundi nomino itaanza wapi kufikia wapi? Na kundi tenzi itaanza wapi kufikia wapi? Nadhani hapo sasa ndio kuna kizungumkuti.
Kizungumkuti,
Naam, lakini tutahakikisha kwamba kabla mwisho wa kipindi tutakuwa tumekueleza namna ya kutambua kundi nomino na vile vile kutambua kundi tenzi.
kwa sababu kuna wengi mwalimu, pengine watazungumza kuhusu sentensi changamano.
Naam.
Ndio sasa itakuwa rahisi kabisa kubaini kundi tenzi na kundi nomino. Na wakati ambapo tunazungumza kuhusu sentensi ambayo si changamano, kidogo kwao inakuwa vigumu zaidi.
Sasa kundi nomino huwa yabeba aidha nomino au kiwakilishi, kwa sababu sentensi iwapo haina nomino itakuwa na kiwakilishi. Ukisema mama anapika, mama ni nomino, lakini iwapo hutaki kutumia mama, unaweza sema kwamba yule anapika Au wale wakiwa wengi wanapika. Kwa hivyo yule anapika, yule aweza kuwa ni mama, aweza kuwa ni mwalimu, aweza kuwa ni mwanafunzi. Sasa yule ni kiwakilishi ambacho kinatumika badala ya nomino. Sasa kundi nomino huwa na nomino, au ikikosa nomino kutakuwa na nini? Kiwakilishi. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaweza ongezwa pale. Kwa mfano, mama anapika. Inaweza kuwa ni mama mzuri, inaweza kuwa ni mama mbaya, inaweza kuwa ni mama hodari. Kwa hivyo unapoongeza mzuri, mbaya, hodari, unatoa sifa ya mama. Kwa hivyo kuna sifa, na sifa huwa ni kivumishi. Ukiangalia aina za maneno mbalimbali za Kiswahili, sifa huwa ni kivumishi. Kwa hivyo utakuwa na nomino ambayo ni mama, na kuna kivumishi ambacho kinaweza kuwa ni nzuri, mbaya au hata mrefu, almradi unatoa maelezo kuhusu mama.
Baya.
Kwa hivyo nomino au kundi nomino, kunradhi, huwa na nomino. Ukiongeza kitu kingine pale utakuwa na kivumishi. Na kivumishi inatoa maelezo kuhusu aidha ni nomino au hata kiwakilishi. Waweza sema vile vile yule mzuri, yule atakuwa inasimamia nomino, mzuri ni kivumishi ambacho kinatoa sifa kuhusu yule. Kwa hivyo kundi nomino kwa kimsingi huwa na nomino au kiwakilishi, au nomino na kivumishi, au vile vile kiwakilishi na kivumishi. Na ikikosekana, kwa sababu ndugu Bila amezungumzia sentensi changamano, na tulisema sentensi changamano ni sentensi ambayo huwa na kishazi. Na utajuaje kuna kishazi? Utaangalia aidha kuna amba au kuna o rejeshi au sentensi yote ambayo huanza na kiunganishi. Kwa hivyo ukisema mwanafunzi nomino ambaye, ambaye ni kishazi. Kwa hivyo unajua kishazi huwa ni fungu la maneno. Inaweza kuwa mwanafunzi ambaye alikuja juzi, kwa mfano mwanafunzi ambaye alikuja juzi. Sasa ambaye alikuja juzi, hiyo sehemu yote hiyo itakuwa ni kishazi. Kwa hivyo kishazi vile vile kinaweza jitokeza katika kundi nomino. Sasa utajuaje tofauti kati ya kundi nomino na kundi tenzi?
Na kundi tenzi.
Huwa tunaambia mwanafunzi tafuta kitenzi kwanza katika sentensi. Tafuta kitenzi. Kwa sababu gani? Sheria ya kwanza ni kwamba kundi tenzi huwa na kitenzi. Kitenzi kinaweza jitokeza katika kundi tenzi peke yake. Kitenzi hakiwezi jitokeza katika kundi nomino. Lakini kinyume ni kwamba nomino inaweza patikana katika kundi nomino na vile vile ipatikane katika kundi tenzi.
Kundi tenzi.
Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo, ukitaka kupata kundi nomino na kundi tenzi vizuri, tafuta kitenzi kwanza, kwa sababu tunajua sisi wote kwamba kitenzi huwa tu katika kundi tenzi. Kwa hivyo tafuta kitenzi. Na utajuaje kitenzi? Kuna wale wanafunzi wakipewa sentensi kwa mfano, aambiwe mtoto aliyekuwa mgonjwa amepata afueni. Mtoto aliyekuwa mgonjwa amepata afueni. Aambiwe atafute kitenzi. Anasema aliyekuwa ni kitenzi. Na unajua anasema aliyekuwa ni kitenzi kwa sababu anasema kwamba huyu mtu alikuwa na sehemu fulani ya ugonjwa. La, tafuta kitendo ambacho kinajitokeza katika sentensi ambayo umepewa. Kitendo huwa ni kimoja tu. Ukisema mtoto ambaye alikuwa mgonjwa au mtoto aliyekuwa mgonjwa, kwa mfano, mtoto aliyekuwa mgonjwa, hakuna kitu utakuwa umesema. Huwa naambia watu kwamba iwapo tumeketi tunapiga soga au tunapiga gumzo, alafu mtu anakuambia jirani yule aliyekuja jana, wajua utangoja sana ni nini kimefanyika, huyu jirani nini kimefanyika.
Naam. Unangoja alifanya nini?
Kwa hivyo ile sehemu ambayo anakuambia sasa jirani amefanya nini, hapo sasa ndo kuna kitenzi sasa. Sasa kitenzi hubeba maana, ile maana ambayo inajitokeza katika sentensi hubebwa na kitenzi. Kwa hivyo ukiangalia, ndio maana kuna vitenzi visaidizi. Vitenzi visaidizi husaidia tu kitenzi kikuu. Mwalimu alikuwa ni kitenzi ndio, lakini ni kitenzi kisaidizi. Alikuwa anafanya nini? Wakati unasema alikuwa anafundisha, anafundisha sasa inakuwa ni nini? Ni kitenzi. Kwa hivyo tafuta sehemu ambayo inabeba maana katika sentensi. Na nimekuambia kwamba ukisema kwa mfano mwanafunzi aliyekuwa mgonjwa juzi, hiyo sehemu yote inatoa maelezo kuhusu huyu mwanafunzi. Si mwanafunzi, hamna kitenzi bado.
Bado hamna kitenzi.
Ukisema sasa ni nini kimefanyika, aidha amepata afueni au amepona au ameaga. Inaweza kuwa pia ameaga.
Naam, ni kitenzi bado.
Unapeana habari ile kwamba naam ameaga, lakini ni habari mbaya, lakini atakuwa ameaga. Sasa ukisema ameaga, ndio mtu atasema ho, kumbe ameaga yule, au amepona au amepata afueni. Mtu anajua ulikuwa unamaanisha kwamba unakusudia kwamba huyo mtu alikuwa mgonjwa lakini amepata afueni.
Afueni.
Ndio maana tunasema kwamba kitu cha kwanza, tafuta kitenzi katika sentensi. Tafuta kitenzi kwanza. Naam.
Cha msingi mtazamaji, hakikisha kwamba unatafuta kitenzi. Wakati ambapo ulikuwa unazungumza mwalimu, kuna wengi ambao walikuwa wanasema kwamba kuna sentensi fupi zaidi na analazimishwa ama kwenye swali anaambiwa kwamba tafuta mzizi kwenye sentensi, ndipo sasa uanze kutafuta kundi tenzi, kundi nomino. Anasema kupata mzizi huwa vigumu zaidi kwenye sentensi, hasa kabisa sentensi fupi.
Mzizi ni tofauti na kundi tenzi, lakini mzizi hujitokeza katika sentensi yenye neno moja. Kwa mfano, anapika, anakuja, aliyekuja, anasoma, anaondoka, kitandani na kadhalika. Sasa huwa naambia wanafunzi kwamba iwapo unapewa sentensi ya neno moja na unafaa utafute mzizi kwa mfano, kwa sababu mzizi wa neno ni sehemu ambayo huwa haibadiliki, haiwezi badilika. Ukiangalia sentensi kinyambuliwa, neno likinyambuliwa, kitenzi kinanyambuliwa katika kauli tofauti tofauti, kuna sehemu ile ambayo huwa haibadiliki. Hiyo sehemu ambayo haibadiliki ndio tunaita mzizi wa neno. Kwa mfano, ukisema soma, neno asilia ni soma, lakini katika neno soma tutapata miundo tofauti tofauti. Kwa mfano, anasoma, alisoma, kuna hata somea. Sasa unafaa ubadilishe. Ukipewa sentensi katika kauli fulani, igeuze katika kauli tofauti tofauti au inyambue katika kauli tofauti tofauti. Ukipata ile sehemu ambayo haibadiliki, unajua sasa sehemu hiyo ni mzizi. Na utafanya vipi? Kwa mfano, kuna baadhi ya maneno au sentensi au vitenzi ambavyo vinasumbua wanafunzi. Kwa mfano, kuna vitenzi vya neno moja au silabi moja. Huwa tunaviita vitenzi vya silabi moja kwa sababu, kwa mfano kama kula, unajua ukisema kula ni kauli ya kutenda, kula. Na kuna ku ile ndio inasimamia kauli ile, na kuna la pale mbele. Lakini ukitaka kusema kwamba kilitendwa utasema liwa.
Liwa.
Sasa ukiangalia liwa unapata kwamba neno asilia ni kunradhi, katika kauli ya kutenda tulikuwa na kula. Katika kula ile ku pale ilisimamia kiambishi cha kutenda na ukabaki na la. Lakini ukigeuza katika hali ya kutendwa au kutendewa kwa mfano, na kutendwa ni liwa. Ukisema liwa, kuna sehemu fulani pale mwisho, kuna ile i pale na kuna ile wa au w pale mbele, utabaki na la, ile l peke yake. Ukibaki na la peke yake utapata kwamba hiyo sehemu ndiyo ambayo haibadiliki. Kwa hivyo iwapo umebaki na la pale na unaulizwa mzizi sasa, kwa mfano mzizi wa kitenzi kula itakuwa ni hiyo sehemu la, na kuna lia ile ya kutoa machozi huwa vile vile ukibadilisha katika kauli tofauti tofauti utapata mzizi wake. Kwa mfano kuna liza, iwapo umefanyishwa umelizwa, iwapo umefanyisha umeliza, umefanya kwa mfano, na kuna lia. Kwa hivyo utapata kwamba kauli tofauti tofauti hutegemea mzizi au sehemu ile ambayo itasalia. Na wanafunzi wengi huwa wanaanguka sehemu hii kwa sababu atapewa kauli moja na ambiwa atafute mzizi, na yeye ataangalia, kwa mfano kama ni soma, ataangalia tu pale soma na aseme tu ni soma kwa sababu kuna soma neno asilia. Lakini iwapo angechukua neno au kitenzi soma ageuze aseme kwa mfano kama ninatendea ningesomea kwa mfano, atakuwa nasomea, na akiwa anasomea ataona kwamba pale mwisho kuna kauli ambayo inaletwa na kile kiambishi i pale mwisho. Itabaki kwamba kuna sehemu ambayo inabadilika na mzizi wa neno inakuwa sasa ni somo badala ya soma. Kwa hivyo siri ni moja, nyambua kitenzi kile ambacho umepewa katika kauli tofauti tofauti. Ile sehemu ambayo sasa haibadiliki katika kauli zote zile umeziweka, kuna sehemu ambayo imesalia bila kubadilika. Hiyo sehemu sasa unaichukua kama mzizi wa neno.
Mzizi.
Naam.
Nikitumai mtazamaji umemakinika na umefahamu hilo. Pengine mifano zaidi na vile vile jinsi mtazamaji ama mwanafunzi anavyoweza kukabiliana na swali hili ili kuhakikisha kwamba anazoa alama zote.
Sasa katika bado sehemu ile ya kupata kundi nomino na kundi tenzi, wajua ukitaka kuchanganua sentensi kwa mfano, hauwezi ukachanganua sentensi iwapo utatambua kundi nomino na kundi tenzi. Iwe ni sentensi changamano, iwe ni sentensi ambatano au iwe ni sentensi sahili, lazima uwe na kundi nomino na kundi tenzi. Na kitu kingine ni kwamba wakati wanasahihisha uchanganuzi wa sentensi, huwa wanasema kwamba sehemu ambayo unaangukia pale, tunaachia pale kusahihisha.
Kwa hivyo utakuwa umeanguka kutoka pale kila kitu.
Utaanguka kila kitu. Iwapo umeanguka kundi nomino, haujatambua vyema, Na kundi tenzi ukatambua vyema, tunaanzia katika kundi nomino. Kwa hivyo inamaanisha kwamba iwapo umetambua kiwakilishi badala ya kivumishi na ukaanguka pale, basi alama yako ile ambayo tulikuwa tumepata, kama ulikuwa umepata sentensi ukatambua ukapata alama moja au nusu alama, naam,
Haijalishi kwamba katika kundi tenzi pengine ulipata kila kitu sawa.
utakuwa umeanguka yote ile. Kwa hivyo sehemu ambapo unaangukia na tunaacha pale katika kusahisha uchanganuzi wa sentensi. Na wanafunzi huwa wanaanguka uchanganuzi wa sentensi kwa sababu jambo la kwanza hawaelewi aina za maneno ya Kiswahili. Kuna wanafunzi ambao hawajui kutofautisha kati ya kiwakilishi na kivumishi. Kuna wanafunzi ambao hawajui kutofautisha kati ya kielezi na kivumishi. Ile sehemu ambapo mwanafunzi anatambua sentensi, ana kundi nomino au ana kundi tenzi. Kwa mfano nilikuwa naangalia sentensi kama mwanafunzi aliukalia mtihani. Kuna wanafunzi ambao wanasema sentensi ya Kiswahili wana nomino, kitenzi, kielezi. Kwa hivyo nomino ni mwanafunzi, aliukalia ni kitenzi, mtihani ni kielezi.
Kielezi.
Lakini sasa unafaa ujiulize swali ambalo wanaambia wanafunzi, jiulize kabla hujasema ni kivumishi. Jiulize katika mawazo yako kivumishi ni nini? Utajijibu mwenyewe kwamba kivumishi ni neno ambalo hutoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Jiulize kielezi ni nini? Utajijibu mwenyewe kwamba kielezi ni sehemu ya maneno au neno la Kiswahili ambalo hutoa maelezo zaidi kuhusu kitendo. Kwa hivyo iwapo inatoa maelezo zaidi kuhusu kitendo, jiulize, mtihani inatoa maelezo zaidi kuhusu kitendo? Hapana. Kwa hivyo mtihani itakuwa ni nini? Ni nomino. Na baadhi ya watu vile vile wanaanguka kwa sababu unajua mtihani ina ni pale mbele na kuna vielezi ambavyo huisha na ni, vielezi vya mahali. Kwa hivyo akiona tu mtihani anasema ni kielezi. Lakini jiulize, ni iwapo inakuja baada ya au mbele ya neno, kwa mfano darasa, darasani, shule, shuleni, shuleni, darasani ni kielezi. Lakini sasa wewe ukisema mtihani ni kielezi, jiulize inaeleza nini? Na kielezi ambacho kinaisha na nini cha mahali.
Inaeleza
Sasa mtihani ni mahali kweli? Ukijiuliza hayo maswali utapata kazi yako inakuwa rahisi. Na ndio maana ukipewa karatasi huwa wanapeana muda pale. Kwa mfano karatasi ya pili ya Kiswahili huwa ni masaa 2.5. Sasa kuna wanafunzi ambao hawaelewi kwamba haya masaa 2.5 ambao wamepewa, unafaa ukadirie majibu yako kabla hujajibu, ufikirie. Kuna watu ambao wafikiri katika mtihani, anasoma sentensi, anajibu, anaenda mbele. Unafaa ujiulize, tathmini ile sentensi yako, iangalie kwa undani, ujiulize maswali. Je, naandika kitu ambacho kinafaa? Kwa mfano, kwa sababu umempatia mwanafunzi, kuna sehemu fulani mwanafunzi aliambiwa atumie alikuwa kama kitenzi kishirikishi kikamilifu na vile vile atumie alikuwa kama kitenzi kisaidizi. Wanafunzi wanatunga sentensi moja tu, mwalimu alikuwa darasani, mwalimu alikuwa darasani, au mwalimu alikuwa anatoka. Anasema tu mwalimu alikuwa darasani, mwalimu alikuwa anatoka. Iwapo umeambiwa alikuwa itumike kama kitenzi kishirikishi kikamilifu. Ukisema mwalimu alikuwa darasani ni kikamilifu.
si kikamilifu.
Alikuwa darasani kwa sababu mwalimu ni nomino, alikuwa ni kitenzi, darasani ni mahali.
Mahali. Naam.
Lakini kama unataka kutumia alikuwa kama kitenzi kisaidizi, lazima kuwe na kitenzi kingine. Ukisema mwalimu alikuwa na uongeze kitu ambacho alikuwa anafanya, mwalimu alikuwa anafundisha. Kwa hivyo alikuwa inakuwa ni kitenzi kisaidizi, anafundisha inakuwa ni kitenzi kikuu. Lakini sasa mwalimu alikuwa tumesema ni kitenzi kisaidizi. Ujue kwamba kitenzi kisaidizi huandikwa, unaandika taa kubwa na saa ndogo, capital T small s, kitenzi kisaidizi kwa pamoja. Kitenzi kikuu huwa ni taa kubwa tu peke yake, capital T. Kitenzi kishirikishi kipungufu huandikwa kwa T ndogo, unaandika taa ndogo pale, kitenzi kishirikishi kipungufu.
Umezungumza kuhusu kitenzi kishirikishi kipungufu. Kuna mtazamaji ambaye anatuma ujumbe mfupi anasema hapo kwa kitenzi kishirikishi kipungufu, hivyo vitu vilikuwa na bado vinanitatiza zaidi. Kitenzi kishirikishi kipungufu. Naam.
Vitenzi vishirikishi vipungufu ni rahisi sana. Vitenzi vishirikishi vipungufu huwa vimepungua kwa sababu havijakamilika. Tunachukua kwa mfano kulingana na aidha nomino na vile vile ngeli ambamo nomino hiyo inajitokeza. Kwa mfano ukisema kitabu ki mezani, hawezi sema kwamba kitabu yu mezani. Kwa hivyo unasema kitabu ki mezani kwa sababu ya ngeli ya kitabu.
Naam. Kimezani
Ngeli ya kitabu ni ngeli ya kivi.
hivi. Naam.
Kwa hivyo ukisema kitabu ki mezani, ki itakuwa ni kitenzi kwa sababu sentensi haiwezi kamilika bila kitenzi. Lakini ni kitenzi kishirikishi kipungufu.
Kwa sababu inatokana na nini? Na nomino na ngeli ile. Kwa wingi ingekuwa ni vitabu, kwa hivyo ni vitabu vi mezani.
Vi mezani. Naam.
Iwapo ni ngeli ya awa, sana sana au haswa ngeli ya awa, sisi hutumia yu. Kwa mfano, mwalimu yu darasani, mwanafunzi yu shuleni, kwa mfano. Na vile vile katika ngeli nyingine kama ngeli ya lia, matunda.
Mwalimu utachanganya wanafunzi akisema mwalimu yu darasani, baadaye kwa wingi atasema mwalimu wa darasani.
Na la la. Mwalimu yu, wakati mwingine unajua ukisema mwalimu yumo darasani, bado ile yumo ni kitenzi kishirikishi kipungufu.
Naam.
Wajua hata ndi, huyu ndiye mwalimu, huyu ndiye mwalimu. Hiyo ndiye bado ni kitenzi kishirikishi kipungufu.
Kipungufu. Naam.
Na vile vile kuna nyingine ni, yeye ni daktari au huyu ni daktari. Ile ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu, wala si kikamilifu.
Naam.
Naam.
Tusonge mbele mwalimu.
Naam, sasa katika kundi tenzi nilikuwa nataka kubainisha vitu fulani katika kundi tenzi. Kundi tenzi nimesema kwamba kuna uwezekano kwamba kundi tenzi ikawa na nomino, kundi tenzi vile vile inaweza kuwa na kivumishi na vile vile ikakuwa na kiwakilishi au kishazi vile vile. Lakini kishazi kijitokeza katika kundi tenzi, kishazi kile kitatumika kama kielezi, itachukua majukumu ya kielezi. Mfano tu, wanafunzi waliambiwa katika mtihani fulani kwamba tunga sentensi moja ukitumia kishazi kama kielezi. Tunga sentensi moja ukitumia kishazi kama kielezi.
Kama kielezi.
Inamaanisha kwamba kishazi kilifaa kijitokeze katika kundi tenzi, ndiposa ilete dhana ya kielezi. Mfano tu, mama atazuru. Mama atazuru. Kitu ambacho tunakosa katika sentensi hiyo, mama atazuru. Kuzuru ni hali ya kutembelea au kutembea. Kwa hivyo mama atazuru. Swali ambalo utajiuliza ni wapi? Mama atazuru wapi?
Wapi?
Hiyo ndio swali. Kwa hivyo ukisema mama atazuru shule ambayo ilichomeka juzi, kwa mfano, shule gani ambayo ilichomeka juzi?
Juzi.
Kwa hivyo shule ambayo ilichomeka juzi, ambayo ilichomeka juzi ni kielezi, lakini ni kishazi. Kwa sababu gani? Kinatoa maelezo zaidi kuhusu sehemu ile. Wapi? Ni shule. Shule gani? Si shule yote ile, shule ambayo ilichomeka juzi. Kwa hivyo iwapo kundi tenzi ina nomino, kunradhi, ina nomino au hata vile vile kundi tenzi ina kishazi, mara nyingi kishazi hicho huchukua majukumu ya kielezi kwa sababu hutoa maelezo kuhusu kitenzi kile ambacho kinajitokeza pale. Ukiangalia kishazi ambacho kinajitokeza katika kundi nomino, kishazi hicho huchukua majukumu ya kivumishi. Ukisema mwanafunzi au wanafunzi, wanafunzi ni wengi sana. Mwanafunzi si mmoja. Kati ya 100 na kunaweza kuwa na mwanafunzi mmoja. Lakini ukisema mwanafunzi na uache pale na wanafunzi ni wengi, mtu atataka kujua mwanafunzi ambaye unarejelea ni yupi. Mwanafunzi kwa kawaida utasema mwanafunzi yule, yule ni kivumishi kiashiria kwa mfano, au mwanafunzi huyu bado ni kiashiria lakini cha karibu.
Cha karibu.
Lakini ukisema mwanafunzi na uache pale na wanafunzi ni wengi, mtu atataka kujua kwamba upeane maelezo zaidi kuhusu huyu mwanafunzi ambao unazungumzia yupi.
Kuhusu mwanafunzi. Ni mwanafunzi yupi anayezungumza?
Lakini sasa ukisema mwanafunzi ambaye alitoroka shuleni jana, utakuwa umesema si mwanafunzi yote unatafuta, unatafuta mwanafunzi ambaye alitoroka, naam, shuleni jana.
Yule aliyetoweka shuleni jana.
Lakini sasa ujiulize, yule ambaye alitoroka shuleni jana ni nini? Kuna kishazi pale, kwa sababu mwanafunzi ambaye, ile amba. Lakini sasa ukichukua ile sehemu yote inatoa maelezo kuhusu huyu mwanafunzi. Ndio maana tunasema kwamba kishazi kikija katika kundi nomino huchukua kwenye, tumetumia alama ya kunukuu ile tunasema in quotes, huchukua majukumu ya kivumishi, kwa sababu mara nyingi itatoa maelezo kuhusu kitendo au kunradhi, kuhusu nomino ambayo imejitokeza pale katika sentensi yako au utungo wako.
Kuchukua.
Lakini sasa ukichukua kishazi bado na ulete katika kundi tenzi, itakuwa inatoa maelezo kuhusu kitendo katika sentensi ile ambayo umepewa. Sasa ujue kwamba sentensi ya Kiswahili huwa na kundi nomino na kundi tenzi. Na kundi tenzi ni sehemu ambapo kitenzi kinaanzia. Chukua sehemu ambapo kitenzi kinaanzia. Ukisema mama analima vizuri, anzia kwa analima. Kwa hivyo kuanzia kwa analima, Ukienda sehemu ya kulia kote kule kunakuwa ni nini? Kundi tenzi. Alafu sasa sehemu ambayo inasalia yote inakuwa ni kundi nomino. Ndio maana nikasema kwamba anza kwa kutafuta kitenzi. Ukishapata kitenzi, kuanzia kwa kitenzi chako, ukienda sehemu ya kulia, hiyo sehemu yote ile inakuwa ni kundi tenzi na ni kikundi. Sasa kundi tenzi vile vile huitwa kiarifu, na kundi nomino pale vile vile kuna kiima. Lakini kiima, tukiwa tunazungumzia shamirisho na tunazungumzia kiima, kiima huwa ni nomino ambayo inatenda jambo katika sentensi. Kwa sababu nomino huwa ni nyingi, sentensi zilikuwa na nomino hata tatu, lakini unaangalia nomino ambayo inatekeleza jambo. Ukisema mama alimpikia mgeni chakula kizuri, mama alimpikia mgeni chakula kizuri, ni nani anatekeleza jambo katika sentensi yako? Utapata kwamba ni mama ambaye anatekeleza jambo. Kwa hivyo mama pale ni kiima, kwa sababu kiima ni sehemu ya nomino ya sentensi ambayo ina nomino ambayo inafanya jambo katika sentensi. Kwa hivyo ujue tu kwamba kiima, wakati mwingine utaambiwa tu utambue kiima katika sentensi. Kiima na ni kama ni mama kwa mfano, na kuna kivumishi, usiache kivumishi. Shida ambayo wanafunzi wanafanya, na hata useme haya maneno, wanarudia pale pale tu. Iwapo umeambiwa mama mrefu, mama mzuri, hakuna siku hata moja utachukua mama na uache mzuri, uache mrefu, na utaanguka.
Wache.
Wakwambia tambua kiima. Maakizi ama ile meta marking scheme itakuwa na mama mzuri, na wewe umeandika mama. Sasa huyu mwanafunzi haanguki kwa sababu hajui, anaanguka kwa sababu yeye mwenyewe hayupo makini. Mama mzuri, chukua yote, chukua nomino na kivumishi. Hata katika shamirisho usichukue nomino au jina bila kivumishi. Na kuna wakati mwingine kivumishi kinakuwa kirefu, na wakati mwingine si kivumishi tu, ni maelezo ambayo yanatolewa pale zaidi ya yale maelezo ambayo umepewa. Mfano, nyumba ya kifahari. Wajua sasa nyumba ya kifahari kuna ya na kifahari, kuna kihusishi pale, nyumba gani ya kifahari.
Ya kifahari.
Kwa hivyo huwezi chukua tu nyumba, unafaa uchukue nyumba ya kifahari. Kwa hivyo chukua nomino pamoja na kivumishi. Naam.
Kuna swali bado mwanafunzi analiuliza hapa. Kuna mbinu mbalimbali za kuchanganua sentensi, na anasema kwamba iweje ikiwa atatumia mbinu tofauti lakini awe bado amechanganua sentensi kinyume na mbinu aliyopewa. Kwa mfano atapewa alama hizo. Pengine tuzungumzie mbinu hizo mbalimbali za kuchanganua sentensi.
Sufuri. Sentensi huchanganuliwa kwa mbinu nasema 4 ama 5. Kuna njia ya mstari na kuna njia ya mistari. Hii njia ya mstari ndio huchanganya wanafunzi sana siku hizi. Mstari utapata ni alama 2 mara nyingi au alama 1 mstari. Kwa hivyo katika mstari unaandika vile viambajengo katika mstari mmoja. Kwa mfano uwe na sentensi, sentensi yako iwe na kundi nomino. Kwenye mabano kundi nomino kuna nomino pamoja na kivumishi. Funga mabano. Kisha ongeza kundi tenzi, kundi tenzi na nini? Ina kitenzi na kielezi na umalizie pale. Lakini usituambie kielezi, kitenzi uvitaje pale chini. Hiyo ni mstari, mstari. Lakini mistari sasa utaanza kuchanganua na uingie kwa undani sana. Kwa mfano kama unasema sentensi na kundi nomino pamoja na kundi tenzi, kundi nomino kuna nomino ya kivumishi. Tuambie nomino ni nini? Kwa mfano mama, kisha urudi useme kivumishi ni nini? Mzuri. Hiyo ni njia ya mistari. Na kuna njia ya matawi. Njia ya matawi ndio tunachora tukifanya ile kama mnafanya kwa hesabu inaitwa aje vile. Kuna inaitwa probability katika hesabu. Huwa mnachora chora vitu fulani pale. Kwa hivyo ukiwa unachora, ukienda ukipanua ukipanua, tunaita matawi. Lakini kuna jedwali pia. Jedwali sasa ni kuchora jedwali. Na wanafunzi wengi tena usipochora jedwali utapata sufuri. Kwa sababu jedwali ndio kitu kiitwa jedwali, lazima maneno yale yafungwe katika jedwali. Kwa hivyo jedwali lako lazima lifungwe juu, kando na chini. Maneno yale yajipate ndani ya jedwali, utakuwa umejibu. Shida ni moja, wakikwambia changanua kwa njia ya jedwali na wewe uamue kutumia mistari, utapata sufuri.
Haijalishi hata kama utakuwa umechanganua vizuri.
Hata kama umepata, kwa sababu hujajibu swali, changanua kwa njia ya jedwali. Walikuambia njia ya jedwali kwa sababu mtahini alikuwa na tahini, je, unajua jedwali? Kwa hivyo iwapo utachanganua kwa njia nyingine, inamaanisha kwamba wewe hujui kuchanganua kwa njia ya jedwali. Kwa hivyo ni sufuri.
Ulibuni swali lako ukalijibu swali lako mwenyewe.
Naam. Naam. Hata ukiwa umepata vya majengo vile vyote, utapoteza alama 4 zako zile. Kwa hivyo iwapo umeambiwa changanua kwa njia ya jedwali, tumia jedwali. Iwapo umeambiwa changanua kwa njia ya mistari, tumia mistari. Iwapo ni mstari, tumia mstari. Makosa yote ile utumie mbinu ambayo hujapewa, utapata sufuri.
Nadhani nimemjibu huyo mtazamaji.
Nikitumai umemjibu.
Naam.
Pengine tukimalizia malizia, naona tuna dakika 5 hivi kuweza kumalizia. Muhimu wakati wa kuangazia kundi nomino, kundi tenzi, tukitamatisha tamati.
Muhimu ni kwamba jua aina za maneno. Jua nomino ni nini, jua kihusishi ni nini, jua kitenzi ni nini, jua kivumishi ni nini, jua kiwakilishi ni nini, haswa kiwakilishi na kivumishi. Na nazungumza hivi kwa sababu nina matokeo fulani katika mtihani fulani ambao tumefanya. Wanafunzi, jua tofauti kati ya kivumishi na kiwakilishi, na ujue sheria ni moja. Kiwakilishi na nomino haviwezi kuwa katika sentensi moja, haiwezekani. Kwa hivyo mtu anaambiwa yule mwanafunzi na anasema yule ni kiwakilishi, kwa sababu yule sasa imeanza sentensi. Wajua kivumishi inaweza kuja kabla ya nomino au baada ya nomino, haswa kama ni kiwakilishi, kivumishi kiashiria.
Nomino.
Yule mwanafunzi, yule ni kivumishi kiashiria, mwanafunzi ni nomino. Lakini unasema mwanafunzi yule vile vile, mwanafunzi nomino, yule ni nini? Kivumishi. Sasa kuna wanafunzi wakiambiwa yule mwanafunzi, anasema yule ni kiwakilishi, tena nakwambia nomino pale ni nini? Mwanafunzi. Sasa wewe ujiulize, katika maelezo umesema kwamba kiwakilishi ni neno ambalo husimama badala ya nomino. Hayo ni maelezo ya Kiswahili. Alafu wewe sasa umetuambia kwamba yule ni kiwakilishi, tena ukatuambia mwanafunzi ni nomino. Sasa iwapo kiwakilishi kinasimamia nomino, itakuwaje kwamba una kiwakilishi na tena vile vile una nomino katika sentensi moja? Haiwezekani. Jua tofauti kwamba kiwakilishi husimamia nomino, na iwapo kuna nomino kivumishi na au sasa kauli yangu kwamba wanafunzi wazamie sana vitu ambavyo kuna vitu ambavyo wanafunzi wanachukulia kama mzaha. Mambo ya nomino ni nini, aina za nomino kwa mfano, kuna nomino za makundi, kuna nomino za mahali na kadhalika. Kuna vitenzi, aina za vitenzi, kuna vihusishi kwa mfano, kuna vihisishi na kadhalika. Zamia aina za maneno katika Kiswahili uelewe. Kisha ujue kwamba sentensi ya Kiswahili huundwa kwa vya majengo viwili vikuu, kundi nomino na kundi tenzi. Na nimesema kwamba kundi nomino huwa na nomino au kiwakilishi, na vile vile huwa na nomino na kivumishi au kiwakilishi na kivumishi. Na nikasema haiwezekani kundi tenzi, kundi nomino kunradhi, ikawa na kitenzi. Lakini katika kundi tenzi kuna uwezekano ukawa na nomino, ukawa na kivumishi, kukawa na kielezi na kadhalika. Kwa hivyo katika sentensi ya Kiswahili, jambo la kwanza, tafuta kitendo katika sentensi. Ukipata kitendo utapata kitenzi. Ukipata kitenzi ujue kwamba kuanzia kwa kitenzi chako kuenda kulia, hiyo sehemu yote ile inakuwa ni kundi tenzi. Nadhani matumizi ya lugha ni rahisi tu, wanafunzi wasome na fanya mazoezi kama unavyofanya tu hesabu. Fanya mazoezi, shiriki mazoezi, tafuta maswali, jaribu kujibu yale maswali na utabobea katika sehemu ya matumizi ya lugha.
Na pengine kwa wanafunzi ambao wana mbinu potovu kwamba Kiswahili chukuliwa kama somo ambalo si gumu, kwamba hamna haja ya kufanya mazoezi makubwa zaidi.
Nadhani hiyo ndio tatizo kubwa ambalo tunakumbana nalo. Kiswahili ni lugha, na kama lugha yote ile, Kiswahili ina sifa zake na vile vile Kiswahili ina sheria zake. Lugha yote ile huwa na sheria. Katika chuo kikuu wanafunza linguistics, ule mtaala ambao unashughulikia isimu sasa ile ambayo inashughulikia lugha na uchanganuzi wa lugha. Ujue kwamba lugha kama Kiingereza, hata katika lugha yako ya mama tu. Unajua kuna watu wengi huwa wanazungumza lugha ya mama lakini hawana ufasaha.
Naam.
Ukikuta yule mzee wa kitambo sana akizungumza lugha yako ya mama, utajiuliza mimi huwa nazungumza lugha gani? Ndio utajua kwamba lugha yote ile ina sheria zake na kaida zake. Na iwapo utasema kwamba Kiswahili ni rahisi kwa sababu wewe ukizaliwa umesikia watu wakizungumza Kiswahili, dhana potovu sana. Tafuta vitabu, soma, na ujue kwamba unasoma Kiswahili kama somo, si kuzungumza tu. Kiswahili kama somo ambalo litatahiniwa. Kwa hivyo si Kiswahili tu kuzungumza kwa kawaida, ni somo kama hesabu, somo kama Kiingereza, somo kama historia na kadhalika. Kwa hivyo ichukulie kama somo na usome na utilie bidii katika kusoma kwako. Nadhani ukifanya hivyo basi utakuwa sawa na utapita mtihani. Lakini ukiweka ile dhana na kasumba kwamba Kiswahili ni rahisi, utazidi tu kufeli. Utakuwa unapata Kiingereza, historia, hisabati, hata inakaribia Kiswahili hicho ambacho unasema ni rahisi, kwa sababu wewe hujasoma.
Hisabati.
Kwa hivyo soma tena na tena, soma.
Hatuna la ziada mtazamaji, tayari ni saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Awamu ya kwanza tunatamatishia pale mtazamaji, na katika awamu ya pili tutakuwa tukiangazia karatasi ya tatu kujibu maswali pale. Asante sana mwalimu, asante sana mwelekezi wetu Hiran Mugaisi ambaye kwa sasa anatupeleka mapumzikoni. Tupatane katika awamu ya pili mtazamaji.